Limekatalia mbali pendekezo la tume ya ugavi wa mapato la kudumisha fedha zinazotengewa kaunti kuwa shilingi bilioni 370 na badala yake likapendekeza nyongeza ya shilingi bilioni 381.45 ili jumla ya fedha zinazotengewa kaunti ziwe shilingi bilioni 751.45. Magavana wanasema fedha hizo zitakazotengewa zitalinda mfumo wa ugatuzi na kuhakikisha utekelezaji kikamilifu majukumu yaliyokabidhiwa serikali za kaunti. Wakitaja mswada wa marekebisho ya katiba wa mwaka 2020, magavana hao wanasema kaunti hazipasi kutengewa fedha zilizopungua asilimia 35 ya jumla ya mapato yaliyokusanywa.
We reject in totality the proposal by CRA that recommends a non-increment of the county equitable share, which is 370 billion. To safeguard devolution and to ensure optimal implementation of the devolved functions by the county government, the Council of Governors proposes additional funding of Kenya shillings 381.45 billion, bringing the total allocation to counties to Kenya shillings 751.45 billion. Of course, the economy is having a tough time, but the economy is now recovering. Mind you, we are talking about 2022-2023 financial year, which commences in July next year. Already, we can see very good signs of recovery even in the tourism industry. Things are improving, and we are very hopeful that the economy will have taken off. And Kenyans are waiting for the economy to be opened. Once it is opened, then this money will be realized.